Tayari dakika zinakatika 20 baada ya saa 8, na kama unavyojua pia mida kama hii unapata habari nyepesi nyepesi. Nakwambia pale ulipo tulia. Na ni mara nyingi unawaambia kwamba kama Mungu amekuumba pale vizuri, uko na akili, hujapungua, yani mikono iko sawa, miguu iko sawa, hauna ulemavu hali yoyote ile, basi una kila sababu ya kushukuru, kwa sababu kuna mwingine ambaye anatamani kuwa kama hivyo tu, lakini Mungu hakumjalia kwa hivyo. Lakini je, inakuwaje wewe ambaye tayari uko sawa, kila idara umekamilika, lakini bado kujishughulika ndio inakuwa ni tatizo? Dongo hili hasa kwa wanaume. Inakuwaje wewe ni mtu mzima, uko sawa kila mahali, hata labda una girlfriend mahali, lakini bado hata kujishughulika na ama kujishughulisha pale na mambo madogo madogo ambayo angalau atakupatia riziki huwezi kufanya. Unamtegemea nani? Unakuta jamaa ameamka asubuhi, alafu ajabu watu kama hawa kung'ara ndio ni kwao. Yaani watu ambao wapende kushughulika wanapenda sana kujipamba, maana hana muda wa kufanya kitu kingine, kuoga, kujipaka mafuta, kukaa kwenye kioo, alafu akitoka ndio huyo yuko beach. Muulize anafanya nini ikifika jioni, mimi beach boy. Yaani hiyo ni kazi ya kusema ni beach boy. Haya, sawa sawa, beach boy huo wafanya nini? Yaani haja yake ni kukaa pale asubirie mzungu afike. Haya, amtembeze tembeze, amwokotee vile tunavita vishel vile, msi tunavita vikola, ampatie pale hapo shilingi 100, rudi nyumbani. Akikosa yuko tayari hata kubakura ili apate riziki. Sasa kama ni tabia yako, nakwambia kuna siku yatakutokea puani. Mimi nakwambia usione kwamba labda tu ninakuchamba. Wakati mwingine nina sababu, maana kuna jamaa fulani ambaye hivi sasa anauguza majeraha. Kisa na maana alivamia mwanamke wa kizungu. Nafikiri akili yake alidhani kwa vile alikuwa ni mzee sana, akaona kwamba huyu nitamweza. Lakini ogopa, kuna wengine ambao anavyozidi kukomaa, anakuwa ni kama ndimu vile, maana akikomaa basi utamu ndio unakuwa, maji yanakuwa ni mengi. Si kama bamia kwamba likikomaa basi ndio basi. Jamaa basi ambaye jina lake sitakupatia, sehemu za kwetu huku. Maana ukisema kwamba ni bichi na maana kwamba ni maeneo ya kwetu hayo. Ameenda ufuoni vizuri, lakini alipoona imefika jioni hajapata chochote, akaona kizee kinakuja, akasema yule lazima, maana kile kipochi hakikosi dola kadhaa. Na vile ni mtu mzima yule, hata nisumbua. Kwanza hata sina haja ya kuita watu wengine, mimi peke yangu natosha. Kitu ambacho alisahau ni kwamba mwanamama ambaye alikuwa anajaribu kumvizia ni wale ambao wako na training ya hali ya juu ya kupigana tangu utotoni. Ndio maana alikuwa anajiamini kwamba hata pia kwenda peke yake maeneo kama yale alikuwa anaweza. Sasa kaka baada ya kumuona mzee anakuja, akajibanza mahali. Alipofika tu, lakini kumbe alikuwa ashasomwa kitambo. Unajua tena mtu mbaya kwa jicho tu kimwangalia unajua kwamba yule siye. Alivyojaribu kumvamia, kule kumshika hivi, nakwambia alijuta, maana aliona ni kama ametupwa na shoti ya umeme. Hajajizoazoa, nakwambia ashafikiwa. Alafu unawajua tena, maana alikuwa ni Mchina, wale wenzetu kwa ngumi na mateke na kila kitu. Yaani jamaa alijikuta anakosa paka nafasi ya kujitetea, maana si kutandikwa huko. Mpaka ikabidi aseme ni basi, maana baada ya kuwa upate kile unachotaka unaomba msamaha sasa. Alafu ukimwangalia mwanamke paka nywele zote ni nyeupe, amekunja kila mahali. Alafu naambia amepiga barobaro wa miaka 30, ambapo ukimwangalia amejazia mwenyewe anasema na six pack. Yaani kila siku unashinda gym. Badala ya kutafuta mambo unaenda kutafuta six packs. Acha nikwambie kina dada, tunavutiwa na mambo mazuri mazuri na sio kifua. Kama ni tabia yako achana nayo.
Mambo hufanyika na matukio hutokea. Usikose kusikiliza habari nyepesi nyepesi kila siku katika Mirindimo ya Kimwambao.